Fursa ipi ambayo vijana walipata kupitia hichi kiwanda?
Wapo wanaokuja kununua mashudu na kuuza, na wapo wanaokuja kuchukua ushauri kwangu nini wafanye ili waweze kusonga mbele katika hii sekta.
Fursa ambazo zinapatikana kwenye hii biashara ambayo wewe upo sasa hivi na unafanya.
Kwenye alizeti hii kuna mashudu pia. Kwa hiyo kama wewe kijana unaweza ukaiangalia mashudu kama fursa ya wewe kutoka katika jambo hili. Vijana sasa hivi tunatakiwa tujikite katika kilimo. Katika kilimo kuna faida nyingi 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 sana, na tunaamini wafanyabiashara wakubwa wengi wamejikita katika kilimo.
The Platform. Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa FGA TV na The Platform, karibu tena siku nyingine ambayo tulivu zaidi. Tumetembelea maili mbili mwa tano kuja kuzungumza na mwanadada mmoja ambaye anafanya biashara ya alizeti, na kama tunavyojua The Platform ni jukwaa ambalo linakufanya wewe mfanya biashara uweze kuitambulisha biashara yako na kutupa fursa nyingine tofauti tofauti. Naitwa Hamisi Suleiman, HSD Official Designer, Toto la Anti hapa. Twende tukajue leo tunaenda kukutana na nani. The Platform. E bwana, sawa, kama nilivyokujulisha mwanzoni kwamba tutamsogelea mwanadada ambaye yeye anaendelea kufanya biashara yake hii ya mafuta ambayo anaendelea pia kuihudumia na jamii yake kwa ujumla. Tuko Mwatano, tuko Maxiria Sunflower, si ndio wanaita hivyo? Nisije nikawa nimekosea hapa ikawa mambo mengine. Kwanza natamani sana mwanafamilia wa FGA TV akufahamu wewe unaitwa nani, lakini pia tunatokea mkoa gani au wapi ambapo ni chimbuko lako wewe kama mwanadada.
Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Malia, ni msindikaji wa mafuta ya alizeti ya Maxiria Sunflower Oil, na pia natengeneza unga mzuri sana wa sembe unaoenda kwa jina la Maxiria Super Sembe, ambao tunapatikana maili 2 kwa Mwatano, Dodoma.
Wewe ni mzaliwa wa wapi sasa?
Mimi Mchaga.
Hey, wakina Mangi bwana wanasema nyewe wakina Mangi si. Kuna siri gani kati ya kina Mangi na pesa?
Hapana, sio sisi tu, sasa hivi ni watu wote. Hakuna mtu ambaye hajaamka, hakuna mtu hapendi hela. Kila mtu anapenda hela, sio sisi tu jamani, ni wote.
Sawa, mimi nimefurahi sana kusikia unatokea kipande cha ni Arusha Moshi. Moshi, eh? Sawa. Kwa nini alizeti kwako wewe Maria?
Mimi binafsi alizeti ni kitu ambacho cha kwanza nimekipa kipaumbele kwa sababu mafuta ya alizeti ni kila mtu anapaswa kuyatumia. Mafuta ya alizeti ni kitu ambacho yani kwanza ni kizuri kwa ajili ya afya, na pia ni kitu ambacho kila mtu ana uwezo wa kukitumia kwa uzuri sana bila kuathiri chochote kwenye mwili wake. Ndio.
Wewe mwaka gani ambao ulirealize kwamba natamani kufanya biashara ya mafuta ya alizeti na kweli ukaamua kujikita humo na tunaona mafanikio makubwa sana kupitia wewe hapa?
Kwa mwaka kikweli sikumbuki, ila ninachokumbuka kwamba mimi cha kwanza kabisa naomba niwaambie kidogo, mimi niliajiriwa takriban ni miaka 7 nikiwa nimeajiriwa, ambapo niliajiriwa kama msimamizi wa kiwanda cha mafuta ya alizeti. Pia hapo nilijifunza vingi sana hapo nilipokuwa, nilijifunza vingi sana, na pia bosi wangu alikuwa ni mtu ambaye kila siku ni mtu wa kujifunza kitu kipya. Kwa hiyo kila kitu kile alinipa, na mimi yani maana kwamba nilikuwa nacho kupitia yeye. Maana yani ni mtu ambaye kila siku anatamani kugundua kitu kipya, ni kila siku anatamani kupeleka kitu sokoni. Kwa hiyo ndo imekaa hivyo.
Bwana, kuna watu ambao wako wana makampuni yao na ni mabosi, lakini pia uwaga ni wachoyo sana wa idea kuwapatia wafanyakazi wao, kwa sababu wanajua sasa hivi watu mnabumbuluka, mkipata idea mnaomba barua ya kuacha kazi, mnafungua viwanda vyenu kama hivi tunavyoona. Sasa wewe kama mwanamke sawa, na biashara hii tumezunguka sana kwenye mashine nyingi sana, tumeona wanaume ndo wanashikilia hii issue hapa. Wazo la kufungua kiwanda kama hichi ulimshirikisha upande wa pili?
Hapana, mi wazo wa kufungua kitu kama hichi nilimshirikisha babangu. Babangu mzazi. Na pia niliona fursa katika hili kutokana na ujuzi na maarifa ambao nilipata kule ambapo nilikuwa. Na pia siwezi umesema umezungumzia wakina baba, lakini sasa hivi wakina mama ni jeshi kubwa. Wakina mama ni watu ambao wanaweza. Na ndio maana hata rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaweza. Maana hata kuna vitu vikubwa anavifanya, umeona, ambapo hata unaweza ukamsimamisha mwanaume wakashindana bado akashinda. Umenielewa eh?
He.
Hapo ndo waga mnatupiga sana bawa. Sawa, mimi nimefurahi sana kusikia hivyo na imani mwanafamilia pale amefurahi kwa sababu wewe mwanamke ambaye unatuangalia saa hii unayo fursa ya kufungua kitu ambacho unakihitaji. Mwanzoni sana watu walikuwa wanasema mwanamke bila kumwezesha hawezi chochote, lakini sasa hivi tunaona bila kuwezeshwa wewe unaweza ukajipambania. Hongereni sana kwa upande huo. Sawa. Fursa ambazo zinapatikana kwenye hii biashara ambayo wewe upo sasa hivi na unafanya na tunaona wewe ndo mmiliki au mshikilia hili eneo hapa. Fursa ambazo unataka kuambia kijana ambazo zinapatikana hapa.
Kiukweli fursa ni nyingi mno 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 mno. Vijana yani tusilale vijana, maana kila siku mambo yanaendelea kuongezeka na teknolojia zinaongezeka. Fursa ya kwanza katika alizeti, fursa ya kwanza inaanzia shambani. Shambani kivipi? Tunatakiwa tuuze mbegu bora ya alizeti ili tuweze kupata matokeo mazuri kuanzia shambani mpaka kiwandani. Kwa hiyo kama kijana anaweza akachukua jukumu la yeye kwenda kununua mbegu na kuuza mbegu, ni fursa ya kwanza. Fursa ya pili, naomba kuongelea shambani. Vijana sasa hivi tunatakiwa tujikite katika kilimo. Katika kilimo kuna faida nyingi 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 sana, na tunaamini wafanyabiashara wakubwa wengi wamejikita katika kilimo, na kule wanaweza akapata faida nzuri na wanaweza akatoka kupitia kilimo. Kwa hiyo vijana tuende shambani tukashike jembe na tulime. Alizeti ni zao bora na ni zao ambalo linajadiliwa sana hata bungeni pia, ambapo ni bidhaa ambalo lina uwezo wa kuinua vijana wengi sana, na sio vijana tu, hata wazee na wakina mama. Wote tukijikita kwenye kilimo tutafanya kitu kizuri na kilicho bora zaidi. Fursa ya pili naomba niilete moja kwa moja kiwandani. Mkulima yule atakayeleta alizeti nzuri kiwandani pia tutapata matokeo mazuri. Matokeo mazuri vipi? Hata yule mchakataji atafaidika kutokana na ile alizeti bora iliyolimwa kule. Sawa? Ehe. Aya, pia ukishafika kiwandani pia bado kuna fursa nyingi sana. Kuna fursa, unaweza ukachukua mafuta ukauza. Kama yule mchakataji kashachakata mafuta, wewe kijana au mtu ambao unatamani kujikita katika biashara hii, unaweza ukaja ukachukua mafuta haya haya pia ukauza na ukapata chochote. Sio tu mafuta tu, bado nakuja kwenye mashudu. Kwenye alizeti hii hii kuna mashudu pia. Kwa hiyo kama wewe kijana unaweza ukaiangalia mashudu kama fursa ya wewe kutoka katika jambo hili. Ndio.
Sawa. Wewe unatambua vipi hii alizeti ni bora, hii alizeti sio bora?
Alizeti bora na ambayo sio bora inaonekana hata kwa macho. Ni kama wewe nikuletee kitu kizuri. Yani ndio. Yani hata kabla ya kutoa matokeo katika mashine utaiona hata kwa macho kwamba hiki ni kitu kizuri. Hata wewe pia ukiletewa kitu kizuri na kibaya unajua hiki kizuri na hiki kibaya. Ndivyo hivyo hivyo hata katika alizeti. Inaanza kuonekana katika macho, na pia hata shambani pia wanashauriwa, wapo ni wengi, yani watu ni wengi wanashauriwa kulima hivyo alizeti hizo bora, sio za kisasa tu na hata za kienyeji zipo zile ambazo ni the best ambazo tunaweza kwenda nao sawa.
Sawa, ametuambia hapa kuna utofauti mkubwa kati ya alizeti ambayo sio bora na iliyo bora. Ukiziangalia tu kwa macho zinaonekana. Kuna mkanganyiko mkubwa sana sasa hivi. Baadhi ya watu ambao sio maprofessional au wanaweza kuwa ni makanjanja, naweza nikasema hivyo, huwaga wanazilinganisha kati ya kuna alizeti nyeupe na zile nyeusi, ni zipi ambazo zinatoa mafuta. Wewe kama mtaalamu wa haya mambo kwa muda mrefu, ipi ambayo kwako wewe ni bora?
Alizeti bora ni alizeti nzuri yenye uzito mzuri ambayo ina uwezo wa kutoa mafuta mazuri. Au kwangu mimi nikisema nivutie kwangu, yenye uwezo wa kutoa mafuta mengi, wingi wa mafuta.
Kwa nyeupe au nyeusi?
Zote zote inaweza ikawa the best, ila tu ni aina ya mbegu. Maana ni aina ya mbegu.
Okay, sawa. Okay, sawa. Mtaalamu hapa ametuelekeza au ametuambia kwamba alizeti yoyote ni nzuri kulingana na maelezo yake hapo, unaweza kuwa bora sana kwenye matumizi yako. Sawa. Mimi natamani sana kujua mafanikio ambayo wewe kama Elizabeth uliyapata toka unasema nafungua hii biashara mpaka sasa hivi. Ni kwa kiasi gani au kwa asilimia ngapi wewe ulijiwekea mpaka sasa hivi zimefikia asilimia ngapi?
Ni asilimia nyingi sana nimepata kutumia alizeti, maana mpaka hapa mmekuja kuniona nyie FGA TV ni kwamba ni kwa ajili ya hii alizeti.
Kwa hiyo napenda niwashukuru sana FGA kwa kuniona mimi kijana mwenzenu mjasiriamali mdogo ambaye najikongoja na natamani kupiga hatua. Natamani mtakapokuja tena mtanikuta nimefanya vizuri zaidi ya hapa. Pia mimi naomba niseme kwamba ni mshindi mwaka jana katika tuzo ya mjasiriamali bora chipukizi kanda ya kati, ikihusisha mikoa minne: Dodoma, Iringa na Morogoro. Ndio.
Ila wafanyabiashara wana tabia mbaya sana. Huaga waliziki. Hapa nimesikia yeye bado anajikongoja, lakini kwa the way ambavyo tumefikia hapa kidogo tunasema alhamdulillah. Umetuambia hapa mafanikio na hongera kwako kwa kupata mshindi wa tuzo hiyo, lakini mimi nilikuwa natamani, umesema jamii inayokuzunguka ni jamii ambayo inanufaika sana kwa hiki kiwanda hapa. Wewe kama mwanamke, fursa ipi ambayo vijana walipata kupitia hichi kiwanda hapa?
Fursa ni nyingi, maana hapa tu kwenyewe nina vijana zaidi ya 7 katika kiwanda changu, au ni vijana jinsia ya kiume, na pia ninao wanawake. Ninao wanawake 5 katika kiwanda changu. Kwa hiyo hao wote naendelea kusonga nao mbele. Hao ni ambao tunazunguka nao tu katika hiki kiwanda. Lakini wapo pia wanaokuja kununua mafuta kama nilivyosema, wapo wanaokuja kununua mashudu na kuuza, na wapo wanaokuja kuchukua ushauri kwangu nini wafanye ili waweze kusonga mbele katika hii sekta.
Sawa, wewe mfanyabiashara ambaye unatamani sana kuanza hii biashara, jua kuna watu ambao, kuna rasilimali watu ambao wanaitegemea sana biashara yako ili waweze kuendeleza maisha yao kiujumla. Sawa, mimi natamani kufahamu changamoto ambayo unaipitia wewe kama Elizabeth kupitia hii biashara ambayo tumekufuatia hapa.
Changamoto ya kwanza ni kama nilivyozungumzia, mbegu bora. Mbegu bora ni kitu ambacho kwa kweli tunatakiwa tukiangalia kwa umakini sana, kwa sababu usipolima mbegu bora matokeo pia yanakuwa sio bora. Ehe, ndiyo. Changamoto hiyo naona ndio changamoto kubwa sana ndiyo iliyoko hapa ni mbegu bora. Mbegu bora iko ni kilio chetu sisi, haswa sisi wasindikaji wa mafuta ya alizeti. Maana tunapopata mbegu bora tuna uwezo wa kutoa matokeo mazuri sana katika sekta hii.
Okay, kuna kipindi ambacho mara nyingi alizeti waga inapotea sokoni. Wewe kama mfanyabiashara na mzoefu wa hii kazi hapa, unawezaje kumaintain hiyo hali ambayo waga inajia sana wafanyabiashara wengi sana wa alizeti?
Ni kweli kuna kipindi ambapo alizeti inakuwa inapotea, lakini pia sasa hivi dunia imeendelea, mambo yameendelea kusonga mbele. Wapo wenzetu ambao wametangulia kwamba kidogo wana uwezo wa hali ya juu, wanaweka kwenye mastoo. Kwa hiyo unapohamia shambani kwamba zime nini, sasa tunaenda kwenye mastoo. Kwa hiyo kwamba ule mzunguko kwa kupitia kutegemeana, mambo yanaendelea kwenda.
Okay, sawa, mimi nimefurahi sana kutembelea Mwatano, wanapaita maili 2 hapa kuja kutembelea, na imani siku nyingine kama ulivyotualika tutakuja siku nyingine tena. Sasa nakupa fursa au jukwaa la kujitambulisha wewe na biashara yako, wanakupataje watu, mitandao ya kijamii na vipi product inapatikana kirahisi zaidi.
Asante sana. Ni kama nilivyojitambulisha mwanzo, kwa majina yangu naitwa Elizabeth, pia ni mjasiriamali kama nilivyosema, na nazalisha mafuta ya alizeti ambayo yanakwenda kwa jina la Maxiria Sunflower Oil, na pia nazalisha unga wa sembe unaoenda kwa jina la Maxiria Super Sembe. Hivyo na pia napatikana Instagram kwa kutumia jina la Maxiria Sunflower Oil. Hivyo na namba zangu za simu ni 07 16 85 16 51, 07 16 85 16 51. Karibuni.
Mwisho wa kupiga? Sawa.
Tumia mafuta mazuri kwa ajili ya afya yako. Karibuni Maxiria Sunflower Oil.
Haina noma, mimi nimekaribia hapa Maxiria Sunflower Oil na tutakuja kuchukua mafuta bwana. Mimi naitwa Hamisi Suleiman, hii hapa ilikuwa The Platform. Ni moja kati ya kipindi ambacho kinakusogelea wewe mfanyabiashara kokote ulipo. Tumeanza na walioanza, tumefikia hapa tulipo kwa Elizabeth. Na wewe ambaye unatuangalia sasa hivi huenda ikawa nafasi yako kukufuatia huko. Mimi ni Hamisi Suleiman, HSD Official Designer, ukiniita Mwafrika pia itakuwa uhakika zaidi, lakini nimepewa jina jipya hapa, naitwa Mtoto Anti. Wewe kokote ulipo, Dilson Diu ndio aliochukua video hii au aliyenitoa vizuri kabisa kwenye screen yako hapo. Hii ni The Platform, hadi wakati mwingine. The Platform.